Karibu.
Aya, asante.
Karibu shehe.
Salamu alaykum.
Wa salamu kwema shehe.
Kwa mtu vipi hali?
Ah, tumshukuru Mungu. Vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Bwana, samahani kidogo, mimi kuna muulizia baba Gaddafi.
Bwana Gaddafi nimemkuta.
Sawa basi naomba uniitie, hapo ni shida.
Sawa, poa, ina shida.
Kwa hiyo hivyo vibao viwili unahisi kwamba nimekupiga umeumia sana kuliko ulivyomuumiza mshikaji wangu kwa mdogo wake.
Mimi unanipiga brother, sijui tatizo nini brother.
Hujui sababu nini, wapi unataka kuleta mambo yako ya kijinga, unataka kunigombanisha mimi na watu? Wewe umemfanya nini kule vijao?
Brother, mimi sijambaka yule. Yaani sijambaka hata kidogo. Kusema kweli mimi bwana yule binti mimi nampenda kweli brother. Sio kama nataka nimchezee. Mimi nampenda kweli.
Unampenda nini? Achana na habari za mapenzi hayo wewe. Wewe bado mtoto mdogo, wewe mtoto watu bado mdogo. Kaka yake hana kazi yoyote, anahangaika anavyoweza ili mradi mdogo wake aende shule. Mimi kaka yule nampenda. Unampenda nini wewe? Achana na habari za mapenzi hizo. Nifuate nyumbani.
Poa brother.
Fanya haraka twende.
Kuja. Ah, brother anazingua kweli.
Oh, karibu sana bwana.
Ndugu.
Karibu sana.
Sawa sawa, asante sana.
Naam.
Mimi nilitoka kule nyumbani kule. Ila nilimkuta shemeji kwamba kuna mzigo nitaka niupeleke.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini ameniambia kwamba yeye hawezi kuupokea mpaka nifike hapo kazini kwako. Ndio nikuone wewe. Ndio.
Bwana siku hizi je, vijana ndugu zangu. Unaweza ukasema mzigo ni upokee, saa ingine unaletea vitu vya ajabu, maana nafungua jini hilo. Haya, niambie sasa ndugu yangu, mzigo gani kwanza uliokuja nao?
Amna ndugu yangu, wala usiogope. Ila mimi bwana nimeagizwa na Mapande kwamba hapa kwako kuna kijana amemuona, kwa ameniambia bwana mimi yule binti namhitaji, ambaye binti yenyewe ni Faima.
Ndio. Hapana.
Kwa hiyo ameniagiza barua ya uchumba mimi nikufikishie.
Okay. Sawa sawa kabisa. Yule bwana nisikufiche. Yule bwana mimi ni binti yangu.
Ndio.
Na kama ni binti yangu, yule ni mtoto wa kaka yangu mimi.
Ndio.
Sawa bwana. Yule mtoto wa kaka yangu. Kwa hiyo ameniachia madaraka yote. Kwa hiyo haina shida.
Ndio.
Mimi nipo tayari kupokea huo mzigo. Utakalo jini lolote, basi tutakuwa tunawasiliana.
Wenyewe odi. Wenyewe odi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, karibu.
Ah, asante. Sio vijana nimemkuta.
Eh, vijana yupo.
Naomba uniitie samani.
Ngoja kwanza, maana hii safari tunayoenda sijui kama tutamaliza wote au tutaishia kati.
Mhm.
Shoga yangu, hivi hizi taarifa za harusi wewe umezisikia?
Niambie shoga. Nimesikia sila yule kaka yake na kiduchu.
Mapande.
Eh, nazo hizo taarifa.
Lakini naona kama ndoa yenyewe kama ina mikanganyiko, yani haiko sawa.
Ninavyosikia, lakini sina uhakika kuwa yule mwanamke anayetaka kuolewa ana mtoto.
Si huyu wa bondeni Faima, mimi aishie kunifuata nyumbani kwangu kabisa, akaja kunielewesha kuhusiana na hili swala kwamba kuna watu walilikaga umbea wakaenda kama kuiongelea kuipa uzito ile swala la shughuli, alafu mara wao nao tupupu wakaenda kwamba kwa Sheitawile, wakaenda tena wakachamba huko, wakachambana, wakaharibu sijui vitu gani.
Mm.
Yaani harusi itafanyika kweli harusi?
Karibu.
Ah, asante za hapa.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Vipi shoga yako nimemkuta kweli?
Nani Kibatari?
Eh.
Hapana, sijamuona.
Kibatari huko hayupo. Mtume jamani, mwanangu sio atakuwa kaenda wapi? Basi namtafuta kweli. Mimi nikajua kaja huku.
Tangu juzi jana sijaona naye tena, nilivyoona naye juzi ndo basi tena mpaka leo.
Eh? Basi haya, kwa heri.
Haya mama, karibu.
Ah, asante kwa heri eh.
Haya.
Eh, sio itakuwa kaenda wapi jamani mtoto huyu.
Inawezekana, maana binadamu sio.
Wengine huwa hawapendi mambo mazuri yafanyike, watu wana roho za hivi. Yaani mtu akiona tu mwenzie kapata jambo la heri, yeye huwa hakubaliani nalo, yaani anataka vyovyote liwe baya tu.
Hapo umeongea jambo la msingi sana.
Haya, twende kwa shoga yangu.
Lakini tumwachie Mwenyezi Mungu.
Yetu sie macho.
Ehe, sisi tunawaombea kila la heri wanapoingia kwenye swala la ndoa. Basi ndio hivyo.
Tusubirie sare tukate, tukaangalia watu wanavyoona, ni jambo la heri mama.
Mimi nataka hina.
Da! Wanangu, katika harakati zangu za kuzunguka zunguka na mpita mitaa kati, si ndo tunakutana na mzee wa Shongo. Maanza kunitolea pasopa. Hi! Ananiuliza, wewe unamjua Sheikh Tawile? Nikamwambia yeye Sheikh Tawile namjua. Hasa anapoonekana mtu mwenyewe anaonekana yupo kiushari ushari kabisa yani. Nikamwelekeza hadi Sheikh Tawile anapopatikana. Akaburuza zake, mimi nikaondoka zangu. Sasa sijajua ana nia gani na huyo Sheikh Tawile yenyewe.
Kidogo baadaye, muda si mrefu, sawa? Haya.
Salamu alaikum.
Ah, waalaikum salaam mwanangu. Vipi mwanangu, mbona hoi hoi?
So hai mama, Kibatali.
Kafanya nini tena?
Nyumbani hayupo. Kwa shoga yake nimetoka hayupo. Yaani nimechoka hapa, nimechoka mamangu.
Na nilijua tu mwanangu, we naye. Mbona Kibatali mwanangu amekuja hapa?
Eh?
Kibatali yupo mwanangu.
Yupo huku?
Yupo, ila nimemtuma kidogo mwanangu Kibatali. Kibatali nimemtuma tu hapo dukani mara moja. Kwa hiyo wewe hata usiwe na wasiwasi. Kibatali yupo na akirudi tu atakuja. Usijali, Kibatali kaja.
Mtoto atakuja aniue mama yangu huyu mimi.
Kwani ilikuwaje?
Da. Ina maana mdogo wangu Six haujui? Yule Shongo anamtafuta Sheikh Tawile kwa sababu anataka alipize kisasi. Kuna dogo kapewa simu akauze. Dogo simu haijauzika kapigwa, hali mbaya yupo kwao. Kwa yule Shongo anamtafuta Shehe alipize kisasi.
Du! Ina maana nimemchoma Sheikh Tawile?
Sikia Six mwanangu. Unajua nini? She hujamchoma. Hujamchoma wala nini kutokana na nini? She ana tagi lake yule pale anaitwa Bea. Unajua mwamba mmoja hivi anaitwa Bea. Huyo Bea mwanangu sio poa, mimi sikwambii sana nini. Kutokana na vipengele vyake mimi namjua yule mwamba. Unajua yule hatari. Sasa hao wanajifanya wanamtafuta sijui mzee wa Shongo, sijui nani Nyangweso, Bad Face anajifanya 32 anamtafuta huyo Bea, anamtafuta She.
Ila mimi nahisi kikinuka huko mimi ndo namuelekeza yule mwenyewe, mtu mwenyewe anaonekana upo kiushari ushari mwanangu.
Wewe Six nisikilize mwanangu, wewe usiwaze. Mimi sina mimi namjua.
Mimi si ndo nakuelekeza vipindi.
Mimi namjua huyo Nyangweso, namjua Shongo, wote nawajua wale watoto wa 2005, 2002 wale mimi huyo Bea, wewe utafurahi mwanangu, taarifa utazipata, utakuja kunielekeza. Si unajua wewe utakuja kunielekeza maisha ya kweli. Wale wanauponza. Si unajua wale wanauponza. Wewe usiwaze, be care tu mwanangu. Si unajua zile.
Nilikuwa nawaza mwanangu.
Be happy.
Unajua tu Kibatali tu apendagi kunielewa. Yaani apendagi kunielewa kabisa yani.
Mimi navyojua wewe ule na ukali wako umeshampiga yule mtoto.
Lakini mama, mimi na Kibatali ugomvi wetu hataki kuswali. Akiswali saa 7 anaenda kuswali tena saa 2.
Subhanallah.
Anaswali saa 12, saa 2 aswali. Sasa mama, maisha gani hayo eh?
Kweli huo ni mtihani.
Mtihani mama.
Tena ni mtihani mkubwa.
Mzito mama yangu.
Tena ni mzito haswa, ila tumuombe Mwenyezi Mungu atutilie wepesi.
Allahumma amina mamangu, lakini ndio hicho ugomvi wetu mkubwa alichokuja kukwambia ndio hicho.
Basi mimi nashukuru umenifikishia naye kanifikishia. Ila mimi ninachokuomba tu mwanangu, kumchapa haujakosea, ila mwanangu punguza ukali. Mwanangu, kumwadhibu mtoto ni kwema, ni jambo la heri, lakini punguza na ule ukali kidogo. Ukiwa mkali sana mwanangu, atakuja kuogopa yule mtoto. Hata akiwa na shida atakuwa hakwambii. Maana najua hapa mama nikimwambia tu amenitia fimbo.
Mwanangu, wakati mwingine mwelekeze taratibu, atakuelewa.
Ni kweli mamangu, lakini kwenye dini yetu ya Kiislamu inatakiwa mtoto umpige mpaka umvunje hata mkono ili aende na ushahidi kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli aswaswa dakta.
Basi sawa mamangu, mimi nimekuelewa.
Vipi ndugu yangu, kuna mambo yanatokea hapa kwenye kitongoji alafu wewe uniambie.
Mambo gani kaka yaliyotokea katika kitongoji hiki ambacho mimi sina taarifa nayo?
Yule nani mke wangu mtarajiwa yule nani yule mama Kibatari amechukua Sasha, ameenda kunisema mke wa Tawili. Sasa wewe mbona unipi taarifa?
Kaka, hayo mengine ni mambo ya kike tu, hebu achana nayo.
Mambo ya kike vipi wakati yule mama Kibatari mimi ndo mke wangu mtarajiwa hivyo? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Kwa nini mimi unipi taarifa kwamba wale wamefanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu?
Kaka, mambo mengine hata mimi yanatia aibu kwangu. Kikubwa kinachoniumiza, hebu mtazame mke wa Shehe jinsi alivyokuwa mpole, ana imani ya kutosha. Leo mama Kibatari na Sasha wakatoke kule nyumbani kwao wakaenda kumchamba, sio jambo zuri hata kidogo.
Hata mimi sikusupport hapo unajua. Lakini mimi nilitaka kujua ukweli hivyo. Kwa nini sasa wanamtukana yule bi mkubwa bila sababu? Yule mama ni mtu wa dini. Hata mimi nafsi yangu imesononeka. Kilichonistaajabisha ni wewe kutokuniambia mimi mapema.
Kaka, wewe ndio ulitakiwa kabla yote, kwanza natakiwa wewe mimi ungenisapoti.
Karibu shoga yangu.
Ah, mimi nimeshakaribia, ila sema tu kama ujuavyo, nimeona siku zimepita hapa, nikasema hata ngoja nije kukusalimia, maana si kawaida. Na mimi unajua tena kule niko peke yangu, sina hata mtu wa kupiga piga naye story. Kwa hiyo nikikaa hivi nikiona nimeboeka, naona bora nije hapa nikutakie heri. Vipi, mbona humnyonge sana, unajisikia vibaya?
Hapana rafiki yangu, wala siumi, ni uchovu tu.
Basi mimi nilivyokuona hivyo nikajua labda unaumwa, nikasema huyu mtu anaumwa labda, sijui kama kuna vyombo nikusaidie haraka haraka hapa, kama kuna nguo nikusaidie, mimi niondoke.
Hapana rafiki yangu, kila kitu kiko sawa. Na umesema kwamba mwanangu hujamuona? Hata usijali, atakuja. Si unajua tena nani alikuwa anajisikia vibaya, nikamwambia basi pumzika, jioni utaenda inshallah.
Basi sawa, kama uko salama mimi ndo furaha yangu. Unajua tena sisi ni zaidi ya ndugu,
Ndio hivyo shoga yangu.
na ndio maana mwenzio nisipowaona nakosa raha kabisa. Na hivi nimefika, ila kama ujuavyo mume wangu mimi mwenzio, yani ni upole tu wa bure, lakini asiponiona dakika kadhaa tu kama yeye amerudi nyumbani mimi sipo, anakuwa mtata. Kama wewe mzima, acha mimi niende zangu nyumbani.
Kuna kitu nataka nikwambie shoga yangu.
Kitu gani tena hicho?
Tumpe rafiki yangu, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Yaani rafiki yangu hapa aibu naona mimi.
Shida nini tena?
Shoga yangu, siku ile tulivyokuja na Sasha, jinsi alivyokuwa anafanya vile, ni moyo wangu ulikuwa unaniuma, unalipuka. Yaani nahisi kama nimekosa pakubwa sana shoga yangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba udugu wangu, kama kuna chochote nilichokukosea, yaishe shoga yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Wewe unanilelea mwanangu kama vile umemzaa wewe shoga yangu.
Nikusamee? Ah. Nikwambie kitu ndugu yangu, mimi mwenzio kama ujuavyo, Mwanaume nilokuwa naye mcha Mungu. Mimi naanzaje kukaa na vitu kama vile moyoni? Yaani siwezi. Sina kitu chochote wala sina kinyongo. Tangu lilivyotokea lile swala mpaka hivi leo unavyoniona. Na ndio maana umeona nimekuja hapa. Yaani mimi siwezi kukaa na hivyo vitu kabisa. Yaani naomba uwe na amani. Na kujua vizuri Makibatari, na kujua vizuri kuliko unavyofikiria. Huna tabia hizo. Si unanielewa? Mimi najua umeshawishiwa. Na hata ile siku, na hata muda ule mnaongea lile swala, nilikuwa nakusoma kabisa, uso wako ulikuwa unaonyesha kama lile swala hata wewe ulikuwa upendezwi nalo. Hivyo basi mimi sijaweka moyoni, na wewe sahau kabisa iko kitu usiweke moyoni.
Basi sawa tu mpe, kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, yani hata kuja madrasa nilikuwa naona shida shoga yangu. Nikasema mimi uso wangu nitauweka wapi shoga yangu? Maanake yule sio shoga, ni ndugu. Tunasaidiana kwa kila kitu hapa kijijini shoga yangu. Leo hii tena mimi kweli wa kufanya mambo kama haya, yani kama ibilisi alinivaa, mimi sio wa kufanya vile shoga yangu, najua. Maana nikasema tena yule jinsi alivyosemwa vile, tutakuwa hatuongei, hatusalimiani, hatuombani maji.
Wewe shemeji yako unamjua vizuri kabisa. Sasa mimi naanzaje kukaa na vitu kama vile moyoni? Siwezi. Yaani sahau kabisa, yaani sahau. Mimi siwezi kukaa na hivyo vitu. Nilishasamea tangu siku ile.
Basi sawa rafiki yangu, nashukuru kusikia hivyo.
Sawa, alafu tambua kwamba kul binadamu atwaha. Kila binadamu ana makosa. Wewe leo umekosea kwa lile, kesho na kesho kutwa na mimi naweza nikakosea. Kama mimi nitakaa na kinyongo, mimi nitakapokuja kukosea hauwezi nisamee pia. Mimi nimesamee leo mpaka kesho amri kiyama. Hivyo hivyo na wewe ikitokea kwako nimekukosea, basi nisamee ndugu yako.
Sasa ndo nini mambo yangu mimi na wewe unaenda kumwambia kakako? Wewe unavyofikiri mimi kakako namuogopa? Kaka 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 kitu gani? Mimi nishakutana na watu huko noma. Nishapigwa sana, nishapigana na watu panga vibaya mno. Wewe kakako mimi unafikiri namuogopa? Kakako mshamba tu.
Kumbe kuna ugeni hapa unanisubiri.
Bwana wewe shemeji yangu.
Karibu.
Asante. Nimekuja hapa nimegonga tena naona mbona mlango upo wazi? Nikaona huyo yupo mbali. Kama kwanza nije nikae kidogo hapa nikusubiri. Vipi shemeji?
Sikuwa mbali kweli, maana hapo jikoni nimetenga maharage. Nilienda hapo kwa Mama Kibatari, hivi ndo nageuza.
Shemeji, kwa Makibatari?
Mbona umeshangaa?
Ah, shemeji wewe una imani kubwa sana. Yaani kwa mambo amefanya mama Kibatari na Sasha, timu hiyo ambayo ameweza kukufanyia hapa nyumbani kwako. Ah, wewe una imani kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kweli.
Amina.
Karibu. Karibu sana. Karibu.
Nashukuru. Hivi mmeshindaje?
Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda, sijui utokako.
Mimi nashukuru Mungu kama wewe tu. Lakini mimi nilikupita barabarani kwa kusikia maneno kwamba wewe na nani umeenda kumsema mama mke wa Tawile yule.
Kayataka. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Kalitafuta, kalipata. Mimi haiwezekani anione mimi sijui wewe, sijui sio mwanaume, sijui ufai. Mimi kwangu unanifaa. Wewe ndio kila kitu kwangu, upo. Kwa hiyo umependa alivyo nani, si ndio? Kama unitaki si uniambie na wewe.
Yaani mimi sipo huko bwana hata kidogo, hata mimi nakusapoti. Yule mwanamke ni kidudu mtu hivyo, anapenda kufuatilia maneno ya watu. Sijui umenielewa mke wangu mtarajiwa. Yaani hicho ulichokifanya wewe na mwenzio, hata mimi nawapashiega.
Kwa sababu haiwezekani. Oh, mara Mapande mchunguze, Mapande hakupendi, sijui nini, kuna kitu anakitaka. Haya, kitu gani unachokitaka wewe?
Sasa wewe ndio muone mnafiki hapo mtu. Unichunguze mimi nimekuwa mchezaji mpira hapo. Yule achana naye mpenzi wangu. Yaani wewe niachie mimi kila kitu kitakuwa sawa kwenye masuala ya ndoa.
Ila na wewe Mapande unanipa wasiwasi.
Unajua nini shemeji? Sisi tunaishi kwa kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akiamka anakutana na kinyesi mlangoni kwake. Kila akiamka anakutana na kinyesi mlangoni kwake. Siku iliyofuata hakukikuta. Alijiuliza sana maswali, kwa nini hajakikuta. Ilibidi atoke aende kwa yule mtu alokuwa anafanya lile zoezi. Alivyofika kule alimkuta yule mtu anaumwa. Ndipo hapo alipojiuliza, kumbe ndio maana hajaja, kwa sababu alikuwa anaumwa. Vivyo hivyo yeye kufanya lile au lile jambo alilolifanya haimaanishi mimi nishindwe kwenda kwao, au haimaanishi udugu wetu na urafiki wetu ndio uishi hapa. Kukosea kupo. Leo kakosea yeye, kesho na kesho kutwa naweza nikakosea mimi. Alafu kingine unajua tena, yani mume wangu ni mcha Mungu sana na namshukuru Mungu katika hilo. Unajua ile siku lilivyotokea lile jambo, yani kama ningekuwa mimi kama mimi, huenda imani ingenishinda. Maana maneno aliyokuwa anaongea, yani mambo aliyokuwa yanatokea pale, yani nilikuwa najiona kabisa naenda kupani. Lakini mume wangu alitokea katikati ya ule ugomvi. Na nashukuru Mungu alinisii. Unajua Mungu anaamua kumpa mja wake mtihani ili ampime imani yake au ampime kiwango cha uvumilivu wake.
Ni kweli
Kwa hiyo na mimi nashukuru nilimsikiliza mume wangu na jambo likaisha. Tangia hapo sikuweka tena kinyongo. Na huo ndio ucha Mungu.
Mimi tangia ile barua ulipotoa ndio ji mambo yanatokea, ungenioa haraka haraka mambo yote yangetokea. Mara watu wanafanya hivi, mara hivi. Mimi wenzao wananionea choyo. Tangia afe male mume wangu basi, yani watu yani sijui wanataka mimi tu niwe hivi hivi tu, sijui vipi, mimi hata sielewi.
Unajua kila kitu mipango. Kila kitu kinapangwa na Mungu. Jambo la heri linakuwa heri hapo. Tukisema tukurupuke tufanyie haraka, kila kitu kinaweza kuenda vibaya. Wewe tunapanga mipango ukienda vizuri. Mimi nakuja na kuoa vizuri tu mke wangu mtarajiwa. Hapo wiki ijayo kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nimekubali kukulea wewe pamoja na mtoto wako hapo. Niwe baba bora kwenye familia yako.
Hapo uliposema kwenye mtoto wangu, yani ndio umenishawishi. Unajua ni kitu kilichonishawishi kikubwa kuolewa na wewe, kwa sababu umenipenda mimi na familia yangu. Yani umependa boga na ua lake.
Sasa unadhani nitafanyaje hapo? Unaambiwa ukipenda kulia, inabidi upende na kushoto. Sasa unapendaje kulia kushoto kutabaki na nani hapo? Sababu mimi nakupenda wewe, mwanao ni mwanangu. Ila ikitokea nimemwadhibu kama baba hivyo amekosea, usione kisoro kurinyo kusema kama mimi simpendi mwanao hivyo. Mimi nampenda tu. Lakini ikitokea nimemwadhibu, inabidi wewe ushirikiane na mimi kusema.
Mimi siwezi kufanya hivyo.
shemeji, yani mimi ndio maana yani nipo pamoja sana wewe pamoja na mumeo, maana mna mafundisho ambayo mimi yani mmeniipa imani. Yaani mimi natembea we, lakini hapa kwa shehe siwezi kutoka abadani, kwa sababu ananipa elimu ambayo nilikuwa sifahamu tangu kipindi hicho. Kumbe hata mtume mambo yake anafanyiwa, hata mtume wetu amefanyiwa mambo kama haya.
Haswa sana.
Mimi bwana shemeji, kiukweli kabisa na waombeeni dua wewe na bwana, wewe na mumeo Tawile, Mwenyezi Mungu awape ufahamu mkubwa, awafunulie yani
Amina la bila alamina summa amina. Sio mimi na mume wangu tu. Mungu atuzidishie wote waja wake wema.
sote inshallah. Ni kweli shemeji, hata mimi naahidi mbele ya Mwenyezi Mungu huo ucha Mungu ambao mliokuwa nao wewe na Shehe Tawile, mimi nitaufuata kwa lengo, kwa nia moja, nami naamini Mwenyezi Mungu atanifunulia, kwa sababu mambo ambayo mliofanya wewe na shehe wangu Tawile, mimi amenifundisha tena amenipa imani kubwa sana. Basi haya shemeji yangu.
Haya, mimi nashukuru kuja kuniona.
Hilo halina shaka. Tena nakutoa hofu kabisa, kwa sababu ule binti yangu kwanza mambo ya kijingajinga hana.
Na mtoto kuadhibiwa inaruhusiwa.
Basi sawa, hiyo haina shida, mimi nakupenda mpenzi wangu.
Ndio hivyo, fanya haraka haraka, mimi nishachoka, maana anaweza kaniingia ibilisi hapa akatokea mambo mengine.
Ah, hayo mambo ya ibilisi achana nayo hivyo. Wewe kunitia puresha tu mimi. Unataka mimi makonde wa watu niende wapi ukisema wewe uniache mpenzi wangu?
Ndio hivyo, fanya haraka haraka.
Basi sawa, yani natamani hata nikuchumu hivi.
Ah, mimi bwana sitaki, dini yangu hairuhusu. Ukinioa kweli.
Hapo ndo tunapobaniana baniana hapo.
Sio kubaniana, huo ndio ukweli na utabaki kwa ukweli.
Basi sawa, haina shida.
Ndio fanya haraka haraka.
Eh? Nilikwambia nini? Huyu ulikuwa unaongea naye nini hapa?